Vijijini. Kwanza nataka nitumie fursa hii kwa niaba ya chama changu kuwapa pole sana familia ya Mseti na wananchi wa Nyakunguru kwa msiba mkubwa huu uliowapata. Lakini pia wakati nakuja hapa nimeongea na aliyekuwa mbunge wenu Mheshimiwa Heche, yuko Dodoma. Ameniambia niwaambie anawapa pole sana kwa tukio hili wanafamilia na wananchi. Leo tunamzika kijana mwenzetu anaitwa Nyamonge Mseti. Haya ni mambo ya hovyo na ni lazima watu wa Tarime tuyakemee. Haiwezekani. Tunasema haya mambo dunia leo isikie. Watu wa Tarime wanauawa kwa sababu Mwenyezi Mungu alipotuumba hapa akatupa dhahabu, hakufanya hii dhahabu igeuke kuwa laana kwa watu wa Tarime. Hapa sisi tuna barua vyenye wenye viti wa vijiji hawa wanaozunguka mgodi waliandika barua, wanasema mgodi hauui vijana. Tunataka watuambie huyu Nyamonge ameuawa na nani? Kwa nini wanaandika barua za hovyo? Tunakemea kitendo hiki, tunalaani na tunamuomba rais, kwa sababu leo atawasikiliza mnasema, kwa sababu aliunda tume ya haki jinai ikatoa taarifa kwake, ikamwambia jeshi la polisi linavunja haki za watu. Aunde tume ya haki jinai ije Nyamongo kuona wananchi wa Nyamongo wanavyouawa na watu wa mgodi. Polisi wanamaliza vijana, na vijana hatutakubali vijana wa Tarime ambapo dhahabu hii ingekuwa neema. Mimi nimetoka Tarime mjini, vumbi tupu. Hapa kuna madhahabu yanaondoka yanaenda, vijana wetu wanakufa.
Marehemu hakubahatika kuwa na mke. Kifo. Marehemu alipigwa risasi mnamo tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2024 majira saa 12 na saa 11:30 jioni na kukimbizwa hospitali ya Nyamwaga ambako ilishindikana na kutumwa hospitali ya mji wa Tarime, yani Bomani, na kupata huduma. Lakini hali yake ilikuwa mbaya, ambapo hali yake ilibadilika na kupoteza maisha majira saa 5:30 usiku wa tarehe 25 mwezi wa 3 2024.
Nyamonge Mseti wakati anapata mauti nani janga la kupigwa risasi, mimi nilikuwa Tarime. Nilipata taarifa kwenye familia, nilipata taarifa nikiwa mtu wa pili. Mtu wa kwanza kupata taarifa ya Nyamonge kwamba amepata tatizo alikuwa ni kijana wangu, ndiye aliyenipigia simu kwamba baba, una habari Nyamonge amepigwa risasi. Nikajaribu kuwasiliana na ndugu baba yake na kaka yake mkubwa anaitwa Kamanda. Nilipompigia akawa na yeye hayuko karibu, yuko Nyamwaga kwa ajili ya kuhudumia mtoto. Kampigia kaka yangu, alijaribu kufuatilia kweli, akanirudishia taarifa kwamba Nyamonge ni kweli amepigwa risasi, amepelekwa Nyangoto. Alijaribu kufuatilia mpaka akafika Nyangoto kituoni, akakuta wameondoka naye, wamempeleka hospitali ya Sungusungu Nyamongo. Hawakuingia Nyamongo, wakapita naye kwenda Nyamwaga. Akafuatilia Nyamwaga, akafika Nyamwaga, imeshindikana, wakampitisha kuja Tarime. Alivyokuta kule hayupo, akanipigia simu, bwana, hawa wameshaondoka naye kuja Tarime, jiandae huko uangalie kwamba wanamfikisha huko. Niliondoka nikaenda hospitali. Bahati nzuri walifika, mimi nikiwepo, walimshusha, naona mpaka dakika ya mwisho Nyamonge anakata kamba, maana anafariki. Mimi ndiye niliyeweza kugundua kwamba amekufa. Nikawaambia ndugu kwamba Nyamonge hatunaye. Mpaka dakika hii tuko hapa, ndugu waombolezaji, Nyamonge amesha kufa.
Mimi niseme kwamba kwa kweli hili kama serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatutambua kwamba sisi ni Watanzania, kinachotuua ni mali yetu ambayo ni madini tuliyobarikiwa na Mungu kwa ajili ya kujistiri.
Kwa jina naitwa Idi James Nongwe, kata Kibasuka, kijiji cha Nyakunguru. Kuna matukio yanayotokea mgodini. Walinzi wa mgodi wanatufuata hadi kwenye makazi. Kumbuka tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka jana tulikuja tukashambuliwa na msaada ukakosekana. Kifuatilia msaada wanakuambia kwamba sisi ndo tunavamia mgodi. Sisi hatuna nguvu za kuvamia mgodi.
Walinzi wao polisi wakishakuja wanalinda ndani ya mgodi, baadaye tu kichwa kikiwatuma wanatoka nje ya mgodi. Wakikuta mtu wewe na makazi yako unapita kivyako, unapigwa. Ukienda kulalamika unaambiwa ulikuwa ndani ya mgodi. Serikali inatuumiza, viongozi wetu na wenyewe wakifuatilia haya maneno hatupati jibu lolote. Unaona? Mfano kama juzi huyu kijana amepigwa mbali na mgodi, lakini sasa amegeuza kwamba amepigiwa ndani ya mgodi, kwa si kweli.
Kwa hiyo tunaomba kweli, tunapokuwa tunaweza mambo ya serikali yafanyie kazi, sio tunaweza wao wanakaa nayo kwamba tunaumia, wanahitaji tufanye nini? Kwa sababu huu mgodi unafanya mazini yetu kazi, wanapisha magari yao, wafanya kazi wanapita, wanataka tufanye nini? Wabunge wanaongea, majibu yapatikane. Jamani, tunaombeni ujumbe unapofika kwa viongozi pamoja na rais wetu, pamoja ni uhakika, tusaidie sana, atusaidie sana. Nyamongo tunateseka, tunateseka, mauaji yamezidi. Waangalie watu gani tangu uzalishaji uanze kwa muda mfupi sana, walivyoanzisha hii piti mpya, watu wamekufa, vijana wanaisha, watusaidie. Polisi hawa ni ndugu zetu, ni ndugu zetu.
Kitu cha pili, wanapiga hata ingalau watoto. Wamempiga mtoto wa darasa la tatu, ijapo sasa hivi ana miaka 12, ambaye anaitwa James Samuel. Wamempiga mguu na kumpasua kwenye mguu. Kwa sasa hata amefanyia operation na hata huo mguu bado hajaweza kutembea. Pasipo na msaada wote ule, wanaumiza hata watoto. Ijapo hawa watoto, hata hawa watoto huwaga wanawafukuza, wanaenda porini au wanawapigana nao. Kwa hiyo kwa jambo hili tunaliomba serikali iliangalia kwa undani, kwa sababu vijana wetu wameisha, wameacha vijana, wengine hata hawajaoa, wengine wanaacha wanawake hawana familia. Unaona, kwa hili linatuumiza sana na tunaumia sana sana kabisa, kwa sababu kuona hili jambo hatutekelezewi na Jamhuri ya Muungano inavyotakiwa, kwa sababu tunanyanyasika pasipo pa kunyanyasika. Kama ijapo mtu anafukuzwa kutoka mlimani hadi nyumbani, polisi bado wapo nyuma. Ina maana wanataka wakimbilie mapori au wanataka wakimbilie wapi?
Mimi ningeishauri serikali yetu iangalie njia mbadala ya kusaidia hawa wamama na watoto wanaoachwa bila chochote kile. Kwa mfano, wangeanzisha labda wangechukua hayo magwangara wakatafuta sehemu wakamwagia vijana, ambayo sio sehemu ya kupanda kama hiyo, tungeishukuru serikali yetu. Pamoja na hivyo, muangalie wamama, wapo wamama sasa hivi wamewezeshwa, lakini sehemu kama hii hawajawahi kuwezeshwa. Tunaomba mfikishie mama yetu kwamba akumbuke kwamba na sisi ni wapiga kura wake, tunampigia kura, wanatutegemea kwa kila kitu na sisi tunawategemea. Lakini tunayo majonzi makubwa, vijana wamewapa sasa hivi, kijana amekufa hapo, jirani amekufa kule Nyamongo, anakufa kila leo.
Kwa kweli tunaumia, wametumalizia vijana, wanawake wamebaki wajane. Taifa letu litazidi kuwa, yani kwa mfano kijiji chetu kitazidi kuwa na wajane.
Hapo kwenye mji wangu jirani, ambaye huyu ni jirani yangu, mimi nilizika kijana wangu ambaye aliacha mjane na wajukuu, mpaka leo hii mimi ndio analea. Leo huyu mzee naye vile hivyo ameajiwa mjane na wajukuu ataendelea kulea. Jirani yangu tena, mji ambao ni mji wa tatu kutoka kwangu, 2023 mwezi wa 12 tulizika tena kijana mwezi wa kwanza. Kwa hiyo inaonekana sisi hapa tutaendelea kuzika tu, labda tutakaobakia ni wazee ambao sasa tutaishindwa hata kujihudumia, maana hatuna wasaidizi.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.